Maana Urwa na Aisha ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Anamwambia, wallahi yabna ukhti, naapa ewe mtoto wa ndugu yangu, wa dada yangu, in kunna, tulikuwa sisi hivi mnavyotusikia wakeze Mtume, mama zenu, mama wa Kiislamu, mamama wa Waislamu, sisi tulikuwa sisi la nandhuru ila alhilali, tunaangalia mwezi wa muandamo. Alhilal, neno hilal huwa alqamaru, ni mwezi. Idha kana ibnu lailataini, ikiwa mwezi huo ni kitoto cha siku mbili, kijitoto kimwezi kichanga changa, ndo kwanza tangu kuandama ni siku mbili, huitwa alhilalu. Wakadhalika idha sara ibnu sittin, na vile vile mwezi ule hata kama umepata umri wa siku sita huitwa alhilal. Wa ishirina wa sab'in wa ishirina, na unapofika usiku wa 20 na usiku wa 27 vile vile unageuka tena, unarejea katika alhilalu vile vile, katikati yake pale unabadilika, unakuja kamar, unakuja hivi, lakini mwanzo unaitwa alhilali na mwisho vile vile huitwa alhilali vile vile. Basi anasema Bibi Aisha, in kunna lanandhuru, sisi wenzenu tulikuwa tukiangalia ila alhilali, miezi ya miandamo, tukiangalia wa kwanza, thumma alhilalu, kisha mwingine, thumma alhilalu, kisha mwingine. Thalathatu ahilla, ni miezi ya miandamo mitatu, fi shahraini, iliyo ndani ya miezi miwili. Wama uqida min abiyati rasulillahi, na katika muda wa miezi miwili hapa kuwashwa katika nyumba za mjumbe wa Mwenyezi Mungu narun, moto. Na ikisemwa hapa kuwashwa moto, ina maana hapa kupikwa. Watu wanaishi hivi hivi kwa matayasara. Nyumba kubwa kama hiyo, nyumba ya mtume wa Mungu, hakuwa ni mfalme, hakuwa mwenye kupata, na amekataa jambo la kupata na kupata na kupata duniani. Majabali yamemtaka yawe dhahabu kwa ajili yake na fedha, akakataa mtume. Kwa hivyo wale waliokuwa wanaishi naye mtume kuanzia wakeze na watu ndani ya nyumba walikuwa ni watu wameshiba tauhidi, wastahamilivu sana, kiasi ambacho wameridhia hali ile. Wenzenu tulikuwa hivyo sisi. Wama uqida min abiyati rasulillah, na wala hapakuwashwa kwa muda wa miezi miwili katika nyumba za mjumbe wa Mwenyezi Mungu zote, nyumba tisa kwa wakeze tisa, hapakuwashwa narun, moto wowote ule kwa kupikwa, si asubuhi, si mchana, na wala si jioni magharibi. Qultu, anasema Urwa, nikamuuliza mama yangu mdogo huyu, ya khalatu, ewe mama yangu mdogo, fama kana yuishukum, basi kitu gani kilikuwa kinakupatieni maisha? Mkiishi vipi? Miezi miwili nyumba hapajapikwa kitu, mnaishi vipi? Mkila nini? Qalat, Bibi Aisha akajibu, al aswadani, sisi tulikuwa vinavyotupatia maisha al aswadani, ni vitu viwili vyenye kuitwa aswad. Si lazima viwe na rangi hiyo nyeusi, lakini Waarabu walizoea kuita tu al-aswadani. Hata mbwa wakati mwingine wakimkusudia sheitani wanamuita al-kalbu al-aswad, kwa tafsiri yake ash-shaitanu. Si lazima mbwa yule awe mweusi kwa rangi, basi tu imekuwa ni kitu ambacho amezoea kuita. Nini aswadani ambavyo wakili walikuwa katika nyumba ya Mtume wakitumia kwa muda miezi miwili daba linakwenda nyumba hapajapikwa kitu. Atamru walmau, ni tende na maji. Na kabisa tunaishi na wala tulikuwa hatusumbuki wala hatusononeki. Sisi kubwa letu ni shabaha tumeilenga katika maisha ya milele. Hapa tende ile na maji yale kiasi cha kusimamisha migongo yetu tu iweze kumtii Mwenyezi Mungu katika mambo ya ibada kabisa. Na tabaan, ukipata tende na maji unaweza kusurvive, unaweza kuishi siku chungu nzima. Kwenye tende mna kila kitu ambacho mwanadamu anahitajia. Mwenyezi Mungu ameitaja nafasi mbalimbali kwenye Qur'ani.
Na ulimwengu umethibitisha, tena waliothibitisha si Waislamu. Imewahi kuonekana katika magazeti ya Reader's Digest ikaandikwa the best food in the world ni hiyo dates, tende ni katika chakula bora zaidi duniani kwa yale yaliyomo ndani yake. Katika tende mna chuma, katika tende mna chokaa, katika tende mna kibiriti, katika tende mna kila kitu ambacho mwanadamu anaweza akahangaika kukitafuta kwa siku chungu nzima na akakipata kwa muda mfupi tu baada ya kufululiza kula tende tu, basi kila kilichomponyoka katika mwili wake basi kikaja zake tena. Kama kuna ujoto ulipungua pungua mwilini, akawa anaanza kupata tabu katika baadhi ya mambo hawezi kuyakabili vizuri, basi akifululiza kula tende kwa muda wiki moja, wiki ya pili, basi ujoto joto ule tayari unaingia na ile steam work inafanya kazi barabara katika mwili wake. Na ndiyo maana mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akawaambia wafuasi wake wakati wanapoingia katika saumu mwezi wa Ramadhani, basi magharibi, cha kwanza kabisa kapendelea Mtume kwamba mtu apate kokwa mbili tatu za tende kwanza kabla hajaonja chochote. Akikosa basi atumie maji, kwa sababu maji akasema Mtume tahurun, ni yenye kutahirisha, yatasafisha kila kilichoharibika katika machango chango yake kwa kukaa na njaa kwa muda wa saa kama 12 hivi. Yakifika maji yataweka sawa kila kitu na ataanza kufanya kazi binadamu sawa sawa. Lakini kwanza ajaribu kupata tende. Wakeze Mtume wakiishi kwa tende na maji kwa muda wa miezi miwili ndani ya nyumba, hapafuki moto, hawapiki chakula. Na vyakula hivyo kwa hakika vinamfanya mtu awe kakaa katika pahala penye mawazo mazuri, moyo umetulia na karidhika. Kwani vikiingia vitu vingine katika maungo ya binadamu huenda vikaleta mambo ya tashwishi, mambo ya mafuta mafuta, mambo ya vya kuchinjwa chinjwa, alimradi vinaingiza ndani ya mwili mambo mengine. Lakini tende inakuwa yabis, kinaingia kitu chenye haja tu katika mwili na maji hivyo hivyo. Inapita miezi miwili kamili nyumbani kwa Mtume hapajafuka moshi. Al-aswadani at-tamru wal-ma, illa isipokuwa mwanangu we, kama utaniuliza zaidi nitakwambia annahu qad kana lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba kulikuwa kwa ajili ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu jiranun, kulikuwa na jirani mwingine min al-ansari, katika watu wazalia wa Madina pale, waliompokea, walionusuru Uislamu, walikuwa na mahaba makubwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu na Waislamu pamoja vile vile. Hawa ansari hawa wamesifiwa kwenye Qur'ani, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanaziathiri nafsi zao kwa kuwapa muhajirina matumizi mbalimbali, japokuwa wao wenyewe kwa kitu hicho kimekuwa kinawahusu zaidi, walikuwa kisamehe. Sikwambii tena kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Basi kulikuwa na jirani yake Mtume katika watu Ansari, akatajwa jirani huyu na jina lao hawa Ansari. Hili Ansari hili kwa hakika ismun islamiyun, ni jina la Kiislamu. Alamun, limekuwa ni kitambulisho, bilghalabati, kwa aghlabu yake, ala auladi lausi, kwa wale watoto waliotokana na makabila mawili yaliyokuwa yakigombana sana na kuuana sana kabla ya Mtume kuja pale. Walikuwa hawa Ansari ni katika auladi al-Ausi wal Khazraji, ndio Ansari wenyewe hawa. Basi kulikuwa na mtu mmoja pale jirani yake Mtume, Ansari hawa. Wakanat lahum manaihu, na walikuwa wao na manaih. Manaih, neno hili manaih jamu maniha, ni wingi wa tamko manihatun. Na maniha wa hiya shatu au naqa, maana yake ni kibuzi au ngamia jike. Wakati anapozaa mbuzi yule au ngamia yule, huwa ni kipindi cha maziwa kile, maana ananyonyesha. Jirani huyu yutiha sahibuha maniha hii au manai, hutoa mtu kumpa rafiki yake au jirani yake Sahibuha ghairuhu liyashraba labanaha, ili anywe maziwa ya ngamia yule au mbuzi yule. Thumma yarudduha idha nqataa labanuha, kisha anamrejeshea mwenyewe yanapokatika maziwa yakawa basi, kwa kipindi kama mwezi mmoja, miezi miwili au zaidi au kasoro. Yakikatika tena anamwachia mwenyewe, bwana, tayari nimetosheka na maziwa yamekwisha sasa, yameshakatika. Hiyo inaitwa manihatul anzi. Mtu mwenye kufuga wanyama anamwazima mtu mwenye hali, anatoka katika ugonjwa, chukua kibuzi hichi, chukua ngamia huyu, jirejeshee hali yako mpaka yatakapokatika maziwa yake mnyama huyu. Kulikuwa na majirani wakitoa mbuzi wao au ngamia kumpa mtume wa Mungu, wanamfanyia manihatul anzi, wanamwazima maziwa ya kukama. Kinaongezeka hapo kitu cha tatu, baada ya tende na maji, na kulikuwa na maziwa ya kuazimwa mtume akame maziwa mpaka yatapokatika maziwa yale. Basi anasema illa annahu qad kana lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam jiranun min al-ansar, kulikuwa na jirani yake mtume katika watu wa Madina. Wa kanat lahum manayihu, na kulikuwa na vibuzi vyao au ngamia vyao. Wakanu yursiluna, walikuwa wakipeleka ila rasulillahi, kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, min albaniha, katika maziwa yake. Fayaskina, na mtume akitunywesha na sisi watu wa nyumbani kwake katika mbuzi hao, katika maziwa hayo. Alhadithu muttafaqun alayhi, imewafikiwa na maimamu wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Na alifanikiwa sana mjumbe wa Mwenyezi Mungu kila wakati kupata watu kuamini dini hii, kwa sababu namna ya alivyojiweka kihali na namna gani alivyokuwa akiishi na watu. Laiti kama angelikuwa ni mfalme, laiti kama angelikuwa amejitenga na watu, laiti angelionekana tabaka yake imebadilika. Binadamu ndo binadamu, wengi wangejiuliza, hapa kaja hana kitu Madina huyu, leo hii kishakuwa hivi na hatujui tena, katubadilikia, hata kumpata kuonana naye huonani naye. Bali alikuwa ni mtu ambaye analala kwenye kuti la mtende, anafanya alama katika mwili, makuti na magurunzi yalimtoa alama. Wenyewe masahaba wanamuomba, ya Rasulullah, hatukutafutii godoro zuri kidogo hivi? Mtume akikataa, akisema mimi hapa ni mpitaji njia tu, nachieni hivi kwa sababu sina muda mrefu. Pako pahala nitakwenda kulalia vya kulalia vizuri mno, tena vitakuwa kwa muda milele maisha, nisije nikaharibu umilele kwa sababu ya siku mbili tatu za kupita hizi. Mtume akawa anaonyesha anayoyasema kwa vitendo. Alihimiza umati wake uipe nyongo dunia kwa maneno, lakini yeye alikuwa yuko mbele akiwaonyesha hivi ndivyo namna inavyopewa mgongo dunia. Afada alhadithu, hadithi hii vile vile ya pili inatupatia faida mbili. Faida ya kwanza, jawazu ifshai ma yakunu alaihi insanu fi baitihi, ni kujuzu kueneza ma yakunu alaihi linsanu, kile ambacho kinakuwa kwake yeye mwanadamu, fi baitihi, katika nyumba yake, idha lam yataratab ala dhalika, pindi madhali haitosababisha juu ya hayo ya kueneza mahdhurun, jambo lilokatazwa shar'iyun, kisheria. Inajuzu kwamba mtu anaweza akatumia kilichoko katika nyumba yake, mali yake, akaeneza kwa watu wengine. Ansari huyu jirani yake Mtume anampelekea Mtume, anamwazima kama mbuzi ngamia mpaziwa mpaka atapokauka. Na yeye mwenyewe bwana Mtume akipewa yeye anawapa na watu wake wa nyumbani vile vile. Wakana fi dhalika bayanu hukmin shar'i, na katika jambo hilo kulikuwa na kubainisha ubainifu wa hukumu ya kisheria. Wala yu'tabaru hadha min qubaili ashakwa, lakini haizingatiwi haya kutokana na upande wa masikitiko na madai kwamba watu wakisikitika labda wakidai, la, bali ilikuwa ni katika upande wa kubainisha sheria. Mtume alikuwa anabainisha sheria waziwazi pale ya kwamba alichokimiliki mtu anaweza akatumia na mwenziwe ikiwa haitosababisha jambo hilo kulitenda jambo ambalo limekatazwa kisheria, yaani kuwa Dhulumu watu wake, kuwakosesha watu wake kwa sababu ya kutoa kitu nje. Madhali hawadhulumu watu wake, nafasi iko nzuri kabisa, anaweza kabisa mtu kutumia cha nyumbani kwake kwa watu wengine vile vile. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, la ba'sa bidhikri ma yakunu, hakuna ubaya katika Uislamu kuyataja mambo yaliyowahi kutokea katika maisha yake mtu, min ahwalin khassa, katika hali makhsusi, lidharbi alamthila, kwa lengo moja kubwa la kupiga mfano ili watu wapate faida. Ikiwa katika nyumba kubwa kama hiyo, nyumba ya mtume wa Mungu, basi mtu aliokuwa na masikitiko, aliokuwa na malalamiko, aliokuwa anajiona na dhiki sana, akipata kujua mtume alivyoishi, basi pale pale atarudi nyuma, no, da, kumbe masikitiko yangu mimi ya bure, hata mtume wa Mungu alikuwa hivi. Atapata kurudi nyuma na ataachilia mbali upuuzi wa kulalamika na kusikitika sana na kupita kadhirika sana, itabidi astahamili naye vile vile, kwani mtume wa Mungu alikuwa na kama hiyo. Lidharbi al-amthila, kwa ajili ya kupiga mfano au mifano, walqudwati alhasana, na kuweka kigezo kizuri cha kufatwa. Ama kwa namna kama hiyo inajuzu kabisa mtu kusimulia hali aliyokuwa nayo nyumbani. Bibi Aisha amesimulia haya si kwa sababu ya kuonyesha unyonge wetu tuliokuwa nao sisi, si kwa sababu ya kusikitikia kwamba alikuwa mtume hatutizami sisi, la, anawafahamisha Waislamu na yule anamwambia ni mwanawe Urwa. Urwa, katika maisha yako sisi, mimi mama yako mdogo mimi nilikuwa na maisha kadha kadha kadha. Ina maana stahamili mwanangu katika dunia, hapa ni pala pa kupita tu hapa. Huyo baba yako mtume wa Mungu tulikuwa sisi maisha yetu, yeye mwenyewe mtume wa Mungu mzima anaazimwa azimwa vitu, chakula chake ni cha kupewa pewa, haikuwa aibu wala fedheha kwake mtume. Na si kwamba kwa sababu ilikuwa ni dhiki kubwa hivyo, mwenyewe mtume kakataa maisha makubwa akaridhika na yale, bora apewe pewe na jirani yake hichi na hichi, basi akatosheka na maisha yale. Na wale wote waliokuwemo ndani ya nyumba yake mtume walitosheka na waliridhika. Hakukuwa na mtu ambaye akiruka roho kuangalia watu ulimwenguni wanaishi vipi, wanafanya nini. Hata walikaa kitako kwa kujua kwamba wako nyumba kubwa na maisha yale mtume ndo aliyoyapendelea na yale wapatia faida wote. Kwa hakika maisha yale walikuwa karibu na Mwenyezi Mungu sana. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, wa an Abi Saidi al-Maqburi, na kutoka kwa Abi Saidi al-Maqburi, an Abi Huraira, kapokea kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, annahu, ya kwamba yeye marra biqaumin, alipita kwa watu Abu Huraira, baina aidihim, watu wale akawakuta kwenye mikono yao au mbele yao, shatun, kuna mbuzi, masliyatun, mbuzi huyo ni mbuzi wa kuchomwa, yuko pale mbele yao mbuzi, wanamchoma, wanamsubiri aive barabara, kama wale wanao kuku labda wanaowekwa katika jiti maalum au chuma maalum kwa wale ambao wana viduka viduka vya kuuzia chipsi namna ile, anachomwa mpaka anaiva vizuri, anapendeza sana. Ilikuwa chakula azizi kwa Waarabu hicho, bali mpaka leo kenda katika ibada za hija na umra utakuta Maka na Madina pamezongewa kwa hakika na mahujaji katika sehemu kama hizo, kila mtu anataka akatiwe kidogo, mbuzi huwa anachomwa namna kama hiyo. Basi Abu Huraira alipita pahala akakuta watu mbele yao kuna mbuzi ambaye anachomwa. Watu wale walipomuona sahaba wa Mtume, fadauhu, wakamwita kwa maana ya kumkaribisha, njoo ujumuike na sisi upate chochote katika mbuzi huyu. Faaba, Abu Huraira alikataa an yakula, kula. Si kama alikataa kwa jeuri, alikataa kwa vipi? Alikataa na aliwapa sababu yake ya kukatalia, akawaambia. Wakala, akasema Abu Huraira, kharaja Rasulullah. Jamani, nakupeni mfano, sikatai kwa sababu ni haram chakula hicho, sikatai kwa sababu nina jeuri kubwa sana kwamba kwangu nina kikubwa zaidi, kingi zaidi, kizuri zaidi kuliko hicho. La, kilicho nifanya nisogee hapo, nimekumbuka jambo. Kharaja Rasulullah, ameondoka mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mina dunia, katika dunia hii. Walam yashba min khubzi shairi, hajapatapo mtume wa Mungu kushiba hata ngano ghafi, mkate uliofanywa kwa ngano ghafi, hajapatapo mtume kushiba chakula kile.
Kwa hivyo na mimi ninaogopa shetani asije kanizain, naona bora nisamehe mbuzi huyo, na nataka nimkumbuke mtume wa Mungu hajapatapo kushiba hata ngano ghafi, mkate huo pia. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amesimulia Bukhari. Na neno masliya bifathi al-mim inasomwa kwa fatha ya mimu, ai mashwiya, yani mbuzi wa kuchomwa. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi ya tatu hii vile vile, hirsu sahabati, namna gani pupa ya masahaba waliokuwa nayo, ala mutabaati rasuli, juu ya jambo la kumfuata mtume wa Mungu katika nyayo baada ya unyayo. Usije ukadhani kabisa kwamba watu leo wanaweza kutambua jambo lenye faida na wao likawa limewaponyoka masahaba hao. Namsikia Abu Huraira anakataa kusogea kwenye mbuzi wa kuchomwa. Kwa nini? Kwa sababu wanasema mtume wa Mungu hajapatapo kushiba hata khubzi shairi. Hichi ni kigezo kikubwa ataweza mtu kujigezea maswahaba hawa. Haiwezekani kuwaponyoka ibada wasiijue hawa. Pupa yao ilikuwa ni kubwa mno, huwezi kuipiga mfano. Haiwezekani watu wengine leo wajue faida ya Qur'ani kuliko maswahaba hawa. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezi kuwa kwa nyuma mtu mwingine kawa yuko mbele, utaona kama kwamba haingia akilini mambo mengine. Si kama anakataa kama imeharamishwa, si kama anakataa kama hana uwezo nayo au ana dhara itamdhuru nyama ile, la, anakumbuka jambo moja kubwa, ni kwamba mtume wa Mungu hajapatapo kushiba hata khubzi shairin. Kwa hivyo hadithi inaonyesha hirsu sahabati, namna gani ilivyokuwa himma na pupa ya masahaba ala mutabaati rasuli sallallahu alayhi wasallam, juu ya kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu. Wao na mtume na mtume na wao walikuwa na vile vile watakhafufu min ashahawati, namna gani masahaba walipokuwa wakijipunguzia mambo ya matamanio, hawakuwa nayo kwa hakika nyoyo zao. Almushiratu lilgharaizi, jambo ambalo linaashiria katika gharaizi, jambo lilokuwa bora zaidi, jambo jema. Wa hadha la yunafi, lakini tabia yote hii haikanushi kabisa anna nabia, ya kwamba mtume wa Mungu wa ashabahu, na masahaba wake, kanu, kwamba walikuwa wao yashbauna, wakishiba ahyanan, baadhi ya wakati. Haikanushi hivi, wakishiba baadhi ya wakati. Hizi hadithi zimekuja katika kuonyesha namna gani walivyokuwa wakiipa mgongo dunia na namna gani masahaba walipokuwa na pupa ya kumfuata mtume wao. Si kama ilikuwa maisha yao njaa tupu, hapana, walikuwa wakishiba baadhi ya wakati vile vile, lakini zaidi walichagua maisha haya kwa sababu yaliwapeleka zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko zile shibe na raha. Lianna alghaliba, kwa sababu mara nyingi min halihim, katika hali zao masahaba na mtume wao, aliqlalu, ilikuwa ni kwenda kwenye uchache, min ataami, katika chakula. Hii ndo mara nyingi zaidi, baadhi ya siku akishiba kidogo, lakini sio siku nyingi. Mara nyingi wao walikuwa wanakimbilia zaidi kwenye uchache wa chakula, na hiyo iliwafanya wawe na nguvu sana, wawe na siha sana. Hawakuwa ni watu wakivimbiwa vimbiwa ovyo. Mtume kaweka maneno hasa, ma mala ibnu adama wi'aan sharra min batnihi, hajapatapo kujaza mwanadamu chombo kibaya sana kujazwa kuliko pale alipojaza tumbo lake sana. Kwa hivyo wao mara nyingi ilikuwa wanaweka balance, miili yao ilikuwa ni mepesi mepesi, wakiiweza weza, hawakuwa wakipweteka, hawakuwa wavivu wavivu, hawakuwa wakizorota kuzorotea dini ya Mwenyezi Mungu wala ibada wala jihadi, kwa sababu walikuwa na uchache katika chakula, wa kila kiasi cha haja tu. Waqad jaa fi lhadithi, na hadithi hiyo niliyosoma sasa hivi, ma malaa ibni adama wi'aan sharran min batnihi, basi imekuja katika hadithi ambayo inamalizikia bihasbi ibni adama, inatosha kwa mwanadamu luqaimatun, kupata vijitonge viwili vitatu ambavyo vitonge hivyo yukimna sulbahu, vitasimamisha mgongo wake asife, asipate maradhi, kiasi cha kwamba awe hai, ana nguvu ya kufanya ibada, ana nguvu ya kufanya jihadi, ni kwamba kila kiasi kama hicho. Wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala.
Hadithi ya nne, wa an Anas radhiyallahu anhu, na kutokana na Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amuiradhi, qala, amesema lam yaakul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala khiwanin, hajapatapo mtume Mwenyezi Mungu kula juu ya khiwan. Khiwani inafasiriwa ma yudhau alaihi at-ta'ama, ni kitu ambacho kinawekwa juu yake chakula. Inda al-akli, wakati wa kula, katawala, kama vile kwa mfano vitambaa vya kutandikiwa. Lakini hapa anaikusudia khiwani ni meza, mambo ya fahari fahari, yani si katika haramu, si katika makosa, lakini mtume aliogopea hali hii inaweza kumfanya mtu akaanza kidogo kidogo kuondoka katika ukumbusho wa kumkumbuka Mola wake pole pole kabisa, anaanza kutoka taratibu kumsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vitu alivyonavyo vya kutumia katika maisha yake. Akila juu ya meza, akifanyaje juu kitu fulani, akifanyaje kitu fulani. Kwa hivyo mtume alikuwa hajapatapo kula kwa mfano juu ya meza. Wakana min adati almutrafina, na hii ilikuwa ni kawaida ya watu waliostareheshwa duniani, ndio wanaokula namna kama hiyo. Lakini mtume alikuwa amekwenda chini zaidi, alikuwa na tawadhu mpaka wakati wa kula. Mtume akipenda kula chini kabisa kabisa, chini, na akikaa chini haegemei kabisa. Mkao wa kula mtume anakula mkao maalum. Fa idha wudia alaihi taamu, na pindi kinapowekwa juu yake chakula, fahuwa maidatun, mara moja huitwa ni maida, yani meza ya kulia sasa hiyo. Tayib, lam yakul nabiyu, hajapatapo kula mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala khiwani, juu ya meza, hata mata, mpaka kafa mtume. Wama akala khubzan, na wala hajapatapo bwana mtume sallama kula mkate ambao murakaka, uliofanywa kwa wepesi laini. Neno hili murakaka kwa hapa hiya al-arghufa, yani ni mikate alwasia yenye wasaa, arraqiqa iliyokuwa laini, arraqiqatu allinatu, yani hajapatapo mtume kula mkate kama pamba laini mwepesi, si kama alikuwa hana uwezo nayo, lakini alikuwa anataka kuwaonyesha masahaba mfano wa kuipa mgongo dunia. Hapa ilipokuwa ni pahala pa kupita tu, ni kwamba usije ukajiachilia moja kwa moja, ili nafsi yako itakuwa imekaa katika mambo ya raha tu, na unafikiria nitakula nini mchana, mpaka akili yako inakuja kufikiria mchana chakula gani, magharibi chakula gani, asubuhi chakula gani. Unaletewa orodha ya kuchagua leo tupike nini, unapelekwa orodha hiyo. Ni hatari, inaweza mtu kumsahaulisha kwa mambo Mwenyezi Mungu. Akili yake inaweza kuelekea katika kula tu na kuchagua tu, jana nilikula nini, leo nile nini. Hiyo hasa ndiyo muradi wenyewe, si kama kulikuwa na makosa, kama mtu atajistarehesha atakula apendavyo, la, kuna hatari ya kuchukuliwa tu moyo wake na nafsi yake na shetani. Qur'ani imekuja waziwazi, kul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq. Muhammad, waulize watu nani aliyeharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu ambayo kayatoa kujipambia waja wake na nzuri nzuri katika riziki. Nani kaharamisha? Hakuna aliharamisha. Qul, waambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, vitu hivyo vyote ni vya wao wenyewe Waislamu wenye kuamini katika maisha ya ulimwengu, ni vyao. Lakini hapa duniani watachanganyika na makafiri na nani na nani, lakini wao ndo walengwa wakubwa, wastarehe, wale vizuri, wapate kumwabudu Mola wao kwa vizuri. Lakini yaumul qiyama, khalisatan yaumul qiyama, vitakuwa peke yao siku ya kiyama. Lakini hadithi kama hizi zikija hazileti kugongana na aya za Qur'ani. Mbona Qur'ani nasema hivi, mbona mtume alikuwa hivi? Hapana, hii ni katika nafasi nyingine, nafasi ya kuonyesha namna gani mtume alikuwa na tadharrui, namna gani akijiweka chini, namna gani alikuwa mtu wa kawaida, na namna gani aliipa mgongo dunia wakati imeshalaaniwa na Mwenyezi Mungu na vikalaaniwa vitu vingi duniani. Alionekana kwamba yeye ni mfano bora kwa mtu kuidharau dunia. Alikuwa na lengo mtume la kushughulikia pala pa milele, kwani akistarehe mtu hapa kwa muda mfupi, baadaye akiingia katika mambo ya adhabu muda mrefu, inakuwa hakustarehe kitu. Ni bora apate tabu kwanza, halafu baadaye ende akaone raha. Ndiyo madhumuni ya hadithi hizi kwa hakika.
Na haikulengwa kwamba Uislamu dini ya kinyonge, haikulengwa kwamba Uislamu idharaulike, haikulengwa kwamba dini hii dini gani hii, haimtaki mtu hata kula vizuri na hivi na hivi, la, sio pahala pake hapo. Kwa hakika aya za Qur'ani zipo kabisa. Mwenyezi Mungu anauliza hasa nani kaharamisha mapambo na vyakula vizuri vizuri, na yeye mwenyewe Mtume kabainisha katika baadhi ya riwaya nyingine akasema, inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala abdihi ni'matan an yara athara ni'matihi alayhi, Mwenyezi Mungu anapenda anapomneemesha mja wake kwa neema yoyote aione ile alama ya neema. Ikiwa anao moyo wa kustahamili neema ile isimpeleke katika jambo la kumkufuru Mungu, kumdharau Mwenyezi Mungu, kumkadhibisha, kumsahau, kuacha ibada, basi moja kwa moja yeye tayari Mwenyezi Mungu anampenda anapotumia neema ile, na bila shaka itakuwa inampelekea kumuongoza katika mema, kuwajali wenziwe, kuwafikiria watu waliokuwa hawana, ndo maana yake. Lakini hiyo ni nafasi ambayo si watu wengi wanaweza kuwa nayo, ni watu wachache sana katika dunia. Mara moja mtu anabadilika katika hali hiyo ya maisha. Hiyo ni hadithi nambari 4 ambayo fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja wala raa shatan samitan biainihi qattun, hajapatapo Mtume kuona chakula cha mbuzi aliyenenepa kakaa kwenye meza yake au chakula chake hata siku moja. Vyakula vyake vilikuwa ni duni, kajiweka chini sana. Na huyu shatan samitan anakuwa ni mbuzi aliyotolewa manyoya kwa maji ya moto akatengenezwa kwa ajili ya kuchomwa vile. Mtume hajapata kumuona huyo qattun hata mara moja. Na hii vile vile hadithi imetufuatia faida kama ifuatavyo. Laqad daraba ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam arwa al-mathal, Mtume hapa kapiga mfano ulio mzuri sana fi tazahudi, katika namna gani anaonyesha kuipa mgongo dunia, wal i'radhi, na kupuuza, amma alaihi almutrafuna, juu ya yale ambayo wanayo waliostareheshwa duniani watu. Mtume aliyakataa, aliyapa mgongo, akataka maisha ambayo yatakuwa nampeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Wadhalika minhu muwasatun lilfuqarai, na jambo hili kwake yeye Mtume ilikuwa ni kiliwazo kwa mafakiri kwamba hata mtume wetu anaishi hivi, na laiti kama mtume angejiwekea tabaka angewapa unyonge mkubwa sana wafuasi wake ambao wengi walikuwa mafakiri, na pengine ingelikuwa ndio sababu ya watu kuacha mmoja baada ya mmoja, dini hainifai, dini hainifai. Lakini kiongozi wenyewe alikuwa akionekana maisha yake, basi hapa ndipo alipokuwa akijigeza napo hapa. Walipata moyo sana watu, waliona raha kwamba mtume wa Mungu kwa namna kama hiyo. Kwa hivyo wadhalika minhu muwasatun lilfuqarai, jambo hili la maisha yake mtume kujiweka hivi ilikuwa ni kiliwazo kwa mafakiri, wa tatyibun lilqulubi, na vile vile ilikuwa ni jambo zuri lenye kutoa matibabu kwenye nyoyo almasakin, za maskini. Anapoa mtu anapokwenda kumkuta mtume wa Mungu yuko vile, manake pengine nyumbani dhiki yake haifiki ya mtume, hapo ndipo anapopoa. Hapo anapokuwa yuko taabani katika maisha, akenda nyumbani kwa mtume hapajafuka moshi kwa muda wa miezi miwili, yeye atajikuta kwamba panafukafuka kidogo kidogo. Mtume wa Mungu kwa miezi miwili hapakupikwa kitu, yuko hivi hivi tu, tende maji, tende maji, maziwa ya kugaiwa kidogo na azima na watu hakadha. Hii ndio maisha yake mtume aliyokuwa, na haikuwa ni fedheha wala aibu kwake yeye, na hali ya kuwa alikuwa ni mtu mkubwa zaidi kuliko watu wote, na ilikuwa maisha yake ni hivi. Taib. Wa in kana dhalika laisa wajiban, japokuwa jambo hili si lazima mtu alifanye, ala nnasi, juu ya watu, si lazima kuwa hivi, lakini almushahad, lakini ushuhuda wenyewe, anna man a'ta nafsahu hawaha, imeshuhudiwa duniani ya kwamba kila mwenye kuipa nafsi yake matamanio inayotaka, jamaat bihi ila shahawati, yale matakwa yale humkusanyia yeye kumpelekea kwenye matamanio, waqadatahu ila almaasi, na vitu vile vya kutamani tamani humuongoza katika maasi. Ndiyo maana yake ya kwamba kama mtu atakuwa akitii nafsi yake inavyotaka, basi moja kwa moja yale matamanio yale hayana salama, yatamuongoza tu, lazima yampeleke katika fikra mbovu, chuki, husda, roho mbaya, Watu wasipate, watu wote wapumbavu, watu wote hawali kama anavyokula yeye. Mara moja umpelekea mtu kwamba yeye ndo yeye, yeye ndo yeye duniani. Mtume alikuwa akakataa kule, alikwenda katika mambo ya chini, na watu wote walikuwa wakimwona mtume sawa sawa na wao, na kila mmoja alikuwa akijisifu kwamba mtume rafiki yake yeye zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kila mmoja alikuwa akimwona mtume yuko karibu na yeye zaidi kuliko mtu mwingine. Namna alivyokuwa mtume, yuko chini kabisa, yuko katika hali duni kabisa, yuko tayari kula chochote kile na akaridhika nafsi yake. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya nne, na tunakwenda kwenye hadithi ya tano sasa. Katika mlango wenye hadithi 31 tunakwenda kwenye hadithi ya tano. Hadithi ya tano, wa ani Nu'mani bin Bashir radhiyallahu anhuma, na kutokana na Nu'mani bin Bashir, Mwenyezi Mungu amuiradhi, qala, amesema laqad raaitu nabiyakum, mimi nilimuona mtume wenu enyi Waislamu sallallahu alayhi wasallama, wama yajidu min ad-dakali, hana mtume hata kitu kiitwacho dakal. Nini dakal? Anaifasiri dakal, tamrun radiun, ni tende iliyokuwa sura yake si nzuri, si yenye kupendeza, iko katika hali duni. Kama sisi tunaweza kuita tende yenyewe makoroma, labda hata asali yake hafifu, si katika tende nzuri sana. Anasema Nu'mani bin Bashiri, sahaba wa mtume huyu, mimi kwa macho yangu memwona mtume, wama yajidu minadakali, hanacho hata tende ile mbaya mbaya, ma yamlau bihi batnahu, cha kuweza kumjazia tumboni kwake katika nyumba yake mtume hanacho kitu kama hicho. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia Muslim. Wadakalu tamrun radiun, na dakalu ni tende iliyokuwa radii, yani iko katika daraja ya chini kabisa, sio ile ambayo ina bei, ina thamani au ina asali nyingi, ni tende kavu kavu. Afada alhadith, na hadithi hii vile vile imetupatia faida anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu kana yusadifuhu ahyan, ilikuwa ikimtokezea yeye baadhi ya wakati, la yajidu fiha, hana yeye katika nyumba yake kifayatahu, cha kuweza kumtosheleza yeye na watu wake nyumbani kukila, hanacho mtume, nakosa kabisa. Linsirafihi ila da'wati, kwa sababu ya kuelekea zaidi kwenda katika ulinganiaji. Ilikuwa nafasi ya kufanya kazi mtume hanayo, na alikuwa si kama hawezi kufanya kazi, anaweza huko anakoondokea yeye toka udogo wake akichunga mbuzi na akipata riziki yake, lakini tangu alipoambiwa wewe ni mtume wa Mungu, ilikuwa milango ile tena sasa imeshabanwa, hawezi kufanya kazi sasa. Ilikuwa maisha yake mtume anasubiri hivyo tu, vitokezee vita, ngawira zipatikane, sehemu yake ya khumsi inapatikana kwenye ngawira, na yeye kapigwa marufuku hata sadaka asipokee, zaka asipokee. Kwa hivyo yuko katika hali kama hiyo. Lakini kama kitu zawadi ikamtunukia mtu, hiyo ana haki nayo kula yeye na kutoa kwa masahaba wake. Maisha yake mtume ilikuwa hivyo, mtume wa Mungu alikuwa hivyo. Kwa hivyo ilikuwa ikitokezea nyumbani kwake mtume inapita kutwa moja au zaidi ya kutwa moja, la yajidu fiha kifayatahu, hanacho cha kumtosheleza katika maisha yake mtume, hana kabisa. Kwa nini? Linsirafihi ila da'wa, kwa sababu ya kukimbilia mno zaidi kwenye ulinganiaji wa dini ya Mwenyezi Mungu. Nafasi hakuwa nayo kabisa hata ya kutafuta riziki halali. Wa iradhihi an tatabbu'i shahawati, na vile vile sababu ya pili, kupuuza kwake mtume katika kuyafuatia mambo ya matamanio, kayapuuzilia mbali, hayamo kabisa kwenye moyo wake, akitosheka na chochote kitakachokuja kwa siku ile basi. Ingelikuwa wakati wetu wa leo tungesema hata mhogo wa kuchoma akiupata kwa pilipili na chumvi basi, atakunywa maji, udhia umekwisha kabisa. Siku itakuwa ishamalizika, na ukimuona kama chuma mgumu mbichi, ana nguvu, anakwenda kwenye ghazawati, kwenye vita, na hawezi kusogea wapuuzi puuzi katika makafiri wanne watano mbele yake hawasogei kabisa. Alikuwa madhubuti kabisa kabisa, na anasimama usiku wa manane anasoma sura saba atiwali ambazo ni katika sura refu za Qur'ani, kuanzia Al-Baqara mpaka katika sura Al-An'am au nani Maida na Al-Anfal.
Anamalizikia Anfali kule sura 7 mutawalia katika rakaa moja, ana nguvu kiasi kama hicho. Na chakula chake kumtizama, hakuna chakula chochote kujulikana, hata ngano ghafi haipati sawa. Na hiyo tende akiwa nayo basi hata tende ilikuwa nzuri hakuna, mna tende tu shaghala baghala, na hiyo hiyo kimtosha Mtume. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya nne, ya tano, na inshallah kwa leo kwanza tuache hapo mpaka hadithi ya tano tutakapokuja katika siku ya hadithi za kitabu cha Riyadhus Salihina. Tutabakisha kuanzia hadithi nambari 7 kuelekea kwenye hadithi ambazo idadi yake ni 31 katika mlango Fadlul Ju'i wa khashunatul aishi wal iktisari ala alqalili min almaakuli wal mashrubi wal malbusi wa ghairiha min hududhi nafsi wa tarki shahawati. Huo ndio mlango wenyewe, watupeleka zaidi kwenye kumcha Mwenyezi Mungu sana. Ni katika mlango ambao si rahisi kuweza kuujua na kuufahamu na kuufuata watu wote. Ni watu wachache wanaoweza kufaidika nao mlango kama huo. Ni mambo magumu sana, lakini ukionja kidogo tu ladha yake, ladha ya ajabu inayokuja kidogo tu, kama utaanja kidogo tu, basi kila kitu duniani kinakuwa ni upuuzi mtupu. Kikipatikana vyema alhamdulillah, hakikupatikana vile vile alhamdulillah ala kulli halin, na unakwenda una survive. Hawezi kukujua mtu kabisa, ataona sura inang'ara, umevaa maridadi, hawezi kujua kulipita nini nyumbani huko. Mtu huyu kaonja nini hajui. Mtume kama sikusimulia wakeze nyumbani watu wasingejua kwa vile alivyokuwa, huwezi kujua. Na kula hakuna aibu, chochote kikipatikana kinaweza kumpeleka mtu katika muhai wake. Na baada ya kula inajulikana kila mmoja anakuwa sawa sawa, aliokula vizuri na aliokula vibaya, watu wote wanakwenda katika mambo ya kutoa kilicholiwa. Sasa kimegeuka kimekuwa najisi, hata kama kiwa zuri vipi, mambo yako pale pale. Na ukiamka asubuhi unataka tena, mchana unataka tena, jioni unataka tena, hali ni ile ile. Hata ukila namna gani, hali yako ni ile ile, na utabidi uende ukatoe, itakuudhi tu hata kama nzuri vipi. Na hatimaye maisha yanamalizika. Iko siku mambo yatakuwa basi, jamvi litakunjwa duniani. Hapo sasa unapokwenda kwenye umilele, umetayarisha kwa ajili ya maisha ya milele. Kama mtu kastarehe kidogo duniani hapa, anakwenda kupata tabu muda mrefu, lakini kama yule ambaye kapata tabu muda kidogo duniani anakwenda kustarehe kwa muda mrefu sana. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Alhamdulillahi rabbil alamin